Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mabaya inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Biblia hii ya gamba kabisa. Unajua kuna binti mmoja naye amenibariki sana. Nataka nisimamishe gari nimsalimie. Mzuri. Amevaa vizuri. Amekushika Biblia kubwa, anatembea kama lengo kabisa nke. Unajua nimepunguza mwana, nimemwangalia. Nikasema achache kama hao. Hebu mpigie Yesu makofi. Amen. Jitahidi kuwa na Biblia. Amen. Na usiogope kushika Biblia. Sasa kuna Biblia kama pochi. Sema amen. Kwa hiyo jitahidi kushika Biblia. Sio ushamba, bali ni ujanja. Amen. Ndio maana Biblia mimi siiachaji. Popote ninapokuwa na Biblia siiachi. Kwa nini siiachi? Kuna siri katika hiyo Biblia. Haleluya. Usiache neno la Mungu likapita hivi hivi. Basi andika, unayeandika andika imani ya mwanamke Mshunami. Imani ya mwanamke Mshunami. Mshunami. Fungua Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia 8 mpaka 37.
Wa pili sura ile ya 8, sura ya 4 mstari ule wa 8 mpaka wa 37. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 37.
Ndio.
Biblia inasema, hata itakuwa siku moja,
Hata ikawa.
siku moja Elisha alikwenda Shunemu,
Ndio. Akaenda wapi? Ndio.
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
Na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
naye akamshurutisha aje ale chakula.
naye akamshurutisha Elisha nabii wa Bwana aje ale chakula.
Ndiyo, ikawa kila alipopita njia
Ikawa kila alipopita Elisha
huingia kula chakula.
huingia kula chakula kwa yule mwanamke.
Mwanamke akamwambia mumewe,
Mwanamke akamwambia mume wake,
tazama, mimi ninaona ya kuwa mtu huyu
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu anayepita kila siku hapa mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba mwanaume tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee nini?
apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumweke
Kitanda na meza na kiti na kinara cha taa.
kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Itakuwa atapokuwepo
Itakuwa atakapotujia tena ataingia humo.
ataingia humo. Ikawa siku moja
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika kile chumba akalala.
akafika huko, akaingia katika kile chumba akalala.
Nisikize vizuri, huyu ni mwanamke, ni mama kama wewe, amemwona mtumishi wa Mungu anapita kila kuitwapo leo karibu na nyumba yake, akamkaribu yule mtumishi wa Mungu, akamwambia karibu ile chakula.
Amina. Amen. Amina.
Kila siku kulikuwa na bajeti ya mtumishi wa Mungu, kila kuitwapo leo alikuwa akipita Elisha, lazima ale ndani ya ile nyumba, lazima ale ndani ya ile nyumba.
Amen. Amen.
Haikuwepo siku amepita bila kula ndani ya ile nyumba.
Amina.
Yule mwanamke alipomwona Elisha, Kila kuitwapo leo anapita, akagundua inawezekana huyu mtumishi wa Mungu hana mahali pa kulala, hana mahali pa kupumzika, hana mahali pa kujihifadhi, hana sehemu ya kuishi, hana nyumba ya kuishi.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Akaongea na mume wake, akamwambia, mwanaume wangu, nakuomba, huyu mtu anayepita, huyu mtu anayepita mahali hapa, inawezekana ni mtumishi wa Mungu, namuona ndani yake ana utakatifu.
Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Akamwambia, nakuomba mume wangu, tumtengenezee chumba,
Amina.
atakapopita wakati mwingine akae ndani ya kichumba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si kuna kitu naanza kuelewa?
Amina, Apostle.
Kuna kitu naanza kuelewa?
Amen.
Atakapopita siku moja akae ndani ya kichumba, kwa sababu huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, ni mtakatifu wa Bwana, amebeba sanduku la agano, amebeba maisha yetu, na si bure. Uwepo wa huyu mtumishi sio wa bahati mbaya.
Ndio. Amina, Apostle.
Kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia ndani ya maisha yetu, sio jambo la kawaida. Inatubidi tujue namna ya kuishi na mtumishi, tujue namna ya kukaa naye mpaka mafuta, tujue namna ya kumkarimu mtumishi.
Amen. Amina.
Akamwambia acha tumwandalie chumba
Amen.
akae ndani humo, sio chumba tu, tumpatie na kitanda na godoro, tumpatie na kiti na meza, ili akae humo ndani aje arizike, ajiachie, asiwe na shida.
Amina. Amen. Amen.
So alichokibeba ndani yake ni kitakatifu.
Amen.
Sio nini?
Amina, Apostle.
Wakamwandalia chumba. Mwanaume akasema haina shida, potelea mbali, hakuna shida, chumba tu tumwandalie. Wakamwandalia chumba, akaanza kukaa humo ndani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Je, wewe umewahi kufanya kitu kama hicho? Umewahi kuwaza kwa ajili ya kazi ya Mungu? Umewahi kuwaza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu? Umewahi kuugua kwa ajili ya mtumishi wa Mungu? Kwamba huyu anayekesha kwa ajili yangu, anayeomba kwa ajili yangu, anayeugua kwa ajili yangu, ninapiga hatua za kiuchumi na kiroho, kwa sababu yeye amehusika rohoni. Naona matokeo ya afya ndani ya familia. Sipeleki tena watoto kwa hospitali, sipeleki kwa madaktari. Ninaishi maisha ya amani, ninaishi kwa furaha, sioni tena vifungo. Umewahi kuwaza kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Hapana, Apostle.
Muda mwingine hata ikwambia tutoe tu mchango, unakuwa kwanza kujiinua.
Kweli kabisa.
Tumechoka na michango.
Kweli, Apostle.
Muda mwingine hata nyumba yenyewe ya Mungu, hii ya Mungu, tutoe sadaka ya ujenzi. Sadaka ya ujenzi yenyewe utoe.
Jesus.
Sasa piga hesabu, yule mama amemkarimu mtumishi ameweka nyumbani kwake.
Amen.
Hapa amemwekea kitu ndani ya nyumba. Utafanana naye maisha?
Hapana.
Kuna imani pasipo matendo, pasipo viashiria vya matendo, imekufa.
Ndio. Ndio, Apostle. Kabisa.
Imani ya Mshunami ilikuwa imani ya kipekee.
Ndio. Amen.
Huyu mwanamke hakuwa kwamba labda maisha mazuri,
Ndio. Ndio. Amina, Apostle.
sio kwamba alikuwa na fedha nyingi, sio kwamba alikuwa na uchumi mwingi, lakini ndani yake aligundua umuhimu wa mtumishi wa Mungu.
Amen. Kabisa. Amina.
Alitambua thamani yake. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Lakini nyakati hizi matukio kama hayo ni machache sana, na pengine hayapo, na yakiwepo asilimia kubwa wale wanaofanya wanaonekana kama anaona akili.
Amina. Kabisa. Kweli kabisa, Apostle.
Na tunaanza kuona matokeo ya kanisa vile ambavyo linapata shida. Naomba Mungu anisaidie nifundishe.
Amina.
Tunaanza kuona matokeo ya walioamini kuishi maisha ya laana, kutokumiliki, kutokuona matokeo ya imani zao, kwa sababu kuna vitu wamefeli kidogo, mpaka watumishi wa Mungu wajiongeze.
Amen.
Bila kujiongeza hatari.
Jesus. Kabisa, Apostle.
Mpaka ingie kwenye ufungu wa maarifa, kwamba hapa kama bila maarifa hapa watoto Fire. Ni mgonjwa, toka pepo. Toka pepo. Wewe angalia mfano kama wiki zote sijapumzika. Naombea watu kwenye simu, naombea watu kwenye simu. Hata naposema nipumzike nashangaa kutoka simu. Baba naumwa, niko sijui wapi. Baba huyu mgongo, huyu tumbo. Yaani hakuna kupumzika. Lakini maisha unayoishi wewe, watoto wanasoma shule za karibu mama hizi.
Jesus.
Kwa nini? Una watu ambao hawakuelewi.
Amen.
Wanaangalia tu yao yaende. Paulo mwenyewe anasema, Paulo anasema sisi tumewapandia tu ya wapi? Vya rohoni.
Amen.
Tunategemea kuvuna vyenu vya mwilini.
Amina.
Tukitaka kuvuna vya mwilini, mnasema hapana. Mkifeli wao watumishi tena.
Jesus.
Angalia nini? Watu wa dini kabisa. Watu wa dini kabisa. Angalia matokeo yao. Mtu
Mmoja
mmoja ameweza kufanya jambo kubwa ndani ya kanisa.
kabisa Apostle.
Mtu mmoja tu. Na ile kanisa alifeli. Alafu wanakuwa wanasema tuna nyumba mchungaji. Mmesikia vizuri? Sisi huku tunaojiita Pentecost, sema amen.
Amen.
Tuna hali ngumu. Na kufundishwa leo. Baraka ziko wapi? Mafanikio yako wapi? Kuinuliwa kuko wapi? Wapi umejifunga? Sio kama Mungu hayupo.
Amen.
Naambia siku zote, Mungu tuliye naye yuko juu ya miungu yote na anatenda makubwa na maisha yako.
Ndio hapo. Ndio hapo. Amina. Amina Apostle.
Na isitoshe umeziona ishara za Mungu.
Amina.
Lakini sijajua kwa nini nashindwa kutembea na Mungu. Halo?
Amina Apostle.
Kwa nini nashindwa namna ya kuishi na mafuta ya Mungu, kutembea na nguvu ya Mungu? Kwa sababu vyote tulivyo navyo tutakufa tutaviacha. Iwe ni fedha, iwe ni nyumba, iwe ni kila kitu, tutakufa tutaviacha.
Ndio. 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 Amina.
Je, umewahi kujenga mwili wa Kristo kwamba hapana, kabla sijalala nijenge kanisa la Bwana, kabla sijalala nijenge mwili wa Bwana, ili nikipolala niache alama?
Jesus.
Namna gani unaweza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Namna gani leo ikitokea maisha yoyote, ukiumwa mguu hapo unaenda kutibiwa kama fedha?
Jesus name.
Wewe kwambia mguu unaoza, inahitaji milioni 1, upo tayari kutafuta milioni 1 ili ukatibu huo mguu, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kutibu bila hata kutoa hiyo milioni 1.
Amen.
Je, umewahi kujiongeza?
Jesus name.
Leo kitu ya kutokea hapa, wakwambie sikio mwana lina hitilafu na hilo lipone, inabidi ulifanyie matibabu haraka sana, na matibabu yake inagharimikia 600,000. Utakopa hata kukopa. Halo?
Amina Apostle.
Lakini je, uponyaji wa Mungu kwa papo kwa papo? Mchungaji, niko naumwa kifua muda mrefu, sasa nimepona. Tuione sasa imani yako. Kanisani ni mwako. Hakuna chochote.
Jesus.
Wala uwazi, wala ugui, wala ufikirii kwamba kazi ni ya kwako, kwamba huu ni wajibu wako, ni wewe ndio unatakiwa ufanye, sio mwingine.
Jesus. Amen.
Muda mwingine tunashindwa kupiga hatua kwa sababu hatuna watu ambao wanapenda kazi ya Mungu.
Ndio Apostle. Kweli.